Ronald Mgara ni dereva wa mabasi ya toka mkoa wa Songwe kwenda Mbeya. Moto hii ambayo imetokea kwa sasa ni changamoto ambayo kwa kweli nafikiri ya viongozi wa juu hasa wa wilaya ambao hawajaangalia sasa changamoto za barabarani. Kwa mfano upande wa kama hii Mpemba kuna sehemu fulani tu kidogo ambayo ilitakiwa tungekaa mezani, swala ambalo lingetatulika kirahisi tu kabisa. Kwa mfano hii swala kutoka stendi kusimama kituo cha hapa Mpemba, kuna sehemu imeandikwa bus stop ambayo unajua kwa kiudereva wetu tunajua kwamba ni sehemu ya kukaa chini ya dakika 5, unashusha hizi unapakia na kuondoka. Sasa wao wanasema tusisimame, kutoka stendi ukasimame Chimbuya. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tungekaa sehemu tukakaa tukajadili tukaongea na viongozi husika, ni swala ambalo ni dogo sana. Lakini sasa na viongozi naona wanaangalia upande wao. Pia wanasema kwamba unapotoka Mbeya hiki kituo, kwa mfano kituo hiki cha njia ya kwenda Ileje, kituo cha pembeni, kituo kidogo cha mabasi, usisimame kamshushe mtu ng'ambo stendi. Wakati huo unakuta mtu nimemtoa Vwawa, ametoka hospitalini aiza na mtoto, ametoka kujifungua, mtoto hata kutembea hawezi na hela hana, ameomba. Anasema naomba nipeleke Mpemba. Haya, unapofika stendi ile ya kituo kile, anasema naomba nishushe hapo. Ni kituo cha mabasi kabisa, kimeandikwa, kina vibao elekezi. Anakuambia hapa haitaki kusimama. Unashangaa umesimamisha gari pale, mtu wa halmashauri anakuja, anaweka gari mbele, anakuambia kwa nini unasimama hapa? Na kumwambia nimesimama kufuatana na kibao elekezi kinanielekeza kwamba nishushe na kupakia, lakini mwisho wa stendi naenda kufika. Unapelekwa unaenda kulipa 300,000. Kwa hiyo ni hali ambayo ilituletea shida mpaka imepelekea kuleta madereva wakaona haina haja ya kuendesha magari. Lakini ni swala ambalo tungekaa na viongozi tukakaa mezani, ni swala ambalo lingetatulika kirahisi kabisa. Sasa tunapokuwa tuna shida ya kuongea na kiongozi husika, anasema kwamba siongei na nyie, hamna elimu. Kwa hiyo tumekaa sasa hatuna elimu, tunafanyeje? Ni sahihi. Sisi kwa kweli tumekaa hapa, viongozi wetu, kwa mfano mimi ni kiongozi mstaafu, kuna viongozi wangu ambao bado wanakaa huko vikao, ila vikao haviishi. Kwa hiyo tunasubiri kupewa taarifa kwamba sasa kinachoendelea ni hiki, kwamba kama watasema sasa tumeshakubaliana 1 2 3, sisi tutaingia barabarani, hatuna shida. Shida kubwa ni kwamba tunapokuwa tunapata changamoto ya barabarani na tunategemea kwamba sasa hawa ni viongozi wetu tukaseme shida zetu, hatusikilizwi kwa muda mwafaka. Tunaambiwa kwamba hatuwezi kuongea na nyie. Sasa inatuletea shida, inatuletea changamoto katika ufanyaji wetu wa kazi.
Kwa majina mimi naitwa Andrew Edison Mwakipunga, ni dereva Tunduma Mbeya. Changamoto ambayo ipo mpaka sasa hivi, viongozi wetu walipokuwa wamekaa na serikali kwa ajili walipokuwa wanatuhamishia stendi huku, tulikubaliana kwamba tutasimama pale mahali ambapo wanapotukataza wapo wao tusisimame. Lakini pia tulipoendelea na biashara zetu, kwa kweli tangia tulipohamia stendi ya huku, yani huku wametuleta huku ni kama kukomoana. Yani wametuleta huku kama kukomoana. Na tulipotii ile tulivyoambiwa na serikali kwamba tuhamie huku, kweli tukahamia. Lakini wametuletea masharti mengine kwamba tukitoka pale stendi tuondoke moja kwa moja, tusimame hapa katikati kuchukua abiria, tukaanzie mpaka Chimbuya. Sisi kama madereva tumeshindwa kabisa kufanya biashara zetu. Ukitoka hapa mpaka Chimbuya, anaposema nikachukulie mpaka Chimbuya, ukifika Vwawa kuna bajaji inatoka Vwawa Mloo, Mloo Vwawa. Kwa hiyo unashangaa hapo katikati hatufanyi hata biashara. Lakini pia hizi bajaji ambazo wanasema zifike mpaka huku Mpemba, hizo bajaji zinabeba watu watatu, ambao sisi tukikaa kule stendi kama wakosta, hizo bajaji zikianza kufika pale unashangaa tunakaa muda mrefu tunasubiria hao abiria. Ni tofauti na haisi. Haisi inaweza ikapakia watu ikaja hata haisi mbili, zikishusha pale stendi tuna uwezo wa kujaa gari muda mfupi na kuondoka. Lakini hizo bajaji ambazo wanasema tuzisubirie mpaka ndo zituletee abiria. Na ukiangalia bajaji zikifika zinachukua popote. Sisi tumewekea kama haisi zimewekea sehemu za kuchukulia abiria, lakini bajaji inachukua popote. Na ukiangalia ndio maana ikitoka hata kule Tunduma kule juu, ikifika hapa junction inashusha hapo. Sasa sisi tunashindwa, bajaji haifiki stendi, inaishia njiani. Haya, sisi tutapata wapi abiria? Ndio maana tukaona sasa kama serikali inataka kutusaidia, itusaidie tu, ituondolee bajaji. Bajaji ziishie Sogea kuendelea huko juu. Lakini huku kuanzia Sogea kuja huku Zibebe abiria zituletee sisi kama Costa. Lakini pia kitu kingine ambacho tunakiona kwamba vitu vingine serikali inaamua pasipo kutushirikisha kama madereva ambao ndo wadau. Wangekuwa wanatuhusisha kutuita kwenye vikao vyao, tungekuwa tunatoa hata maoni, hata kuwapa mwanga. Kwa sababu huko walikotuleta huku Mpemba, wametuleta huko Mpemba, huko stand walikotujengea. Yaani huko utafikia sisi utafikiri ni wauzaji wa mahindi. Huko wametuweka utafikiri ndio store sasa. Yaani tunatoka huko yani hatufanyi tangia tulipohamia huku kama madereva, hatujaipata hela. Yaani tunasema ukweli, hatujaipata hela hata siku moja. Naiomba serikali, kwa sababu kututoa kule kwamba tuishie hapa Mpemba, ikifika saa 4 kwanza watu wanateseka. Ikifika watu saa 4 kurudia huku Costa zisiende kule mjini, yani watu wanateseka. Sasa hivi mtu alikuwa unashangaa tulipokuwa tunatoka kule mjini tunapita tunaenda Vwawa, mtu unashangaa alikuwa anaomba mpaka shilingi 1000 kwamba anaenda Vwawa. Sasa hivi mtu anapanda bajaji shilingi 1500 anafika Mpemba. Anatoka Mpemba hapa anapanda Costa anaenda Vwawa shilingi 1500. Ni shilingi 3000. Kwenda na kurudi anatumia karibu shilingi 6000. Yaani katika kutumia shilingi 2000 anatumia mpaka shilingi 6000. Omba serikali, kama sisi watu wa Costa na Haisi waturuhusu tupite kule mjini. Na tuliomba kwamba kama vipi tunaomba waturuhusu tukageuzia hata huko Chipaka ili tupite pale mjini kwa ajili ya kuwasaidia hao wananchi.
Mimi naitwa Elia Zakaria Kibona, ni dereva lakini pia ni mwenyekiti wa umoja wa madereva Tunduma Mbeya. Kwa muda kama wa siku mbili tatu hivi niseme hatujakuwepo barabarani kutokana na changamoto mbalimbali ambazo zipo kwenye stendi mpya ambayo tumepelekwa hapo na serikali ya halmashauri ya Momba. Tulikubali kwenda hapo na tukakubaliana na mkuu wa wilaya baadhi ya mambo ambayo tungeyatumia tukiwa kwenye stendi mpya. Lakini juzi juzi nikapigiwa simu na baadhi ya madereva wakidai kwamba tumezuiliwa kupakilia eneo ambalo tulikuwa tunapakilia abiria. Yaani ukitoka stendi kuna eneo nyuma ya mzani hapo tulikuwa tunapakilia abiria hapo, tunakaa hapo dakika 5. Stendi tunakaa dakika 5 na hapo nyuma tunakaa dakika 5. Tumezuiliwa. Na mimi nikasema kama mmezuiliwa ni sahihi kabisa. Hilo sio eneo salama kwa kupakilisha abiria. Ila tuiombe serikali tupakilishie kwa nyuma, yani unapotoka Ileje kuna kistendi cha muda ambacho kimejengwa hapo. Tukaiomba serikali kwamba basi badala ya kusimama huku barabarani tuwe tunasimama kwenye hiyo stendi ya muda ukitokea stendi. Na tukawa tumekubaliwa na baadhi ya viongozi ambao walikuwepo hapo. Wakati huo mkuu wa wilaya alikuwa hayupo. Kwa hiyo baada ya kukubaliwa tukaendelea na shughuli zetu kama kawaida, lakini wakati sisi tunaendelea na shughuli zetu, ndugu zetu wa Haisi walikuwa tayari wao wako kwenye mgomo unaohusiana na bajaji kuingilia kwenye biashara yao, kwa sababu makubaliano kati yetu sisi na mkuu wa wilaya yalikuwa wakati tunahamia hiyo stendi mpya, bajaji zitafanya kwa muda wa siku 10. Baada ya siku 10 Haisi zitakuwa zimesajiliwa kwa wingi na zitatuletea abiria pale stendi mpya. Lakini ikaonekana sasa zile siku 10 zimepita na Haisi zimesajiliwa nyingi, bado bajaji zinakuja kwa wingi. Na kibaya sana ni hizi bajaji ambazo zimeruhusiwa kuja Mpemba hazipeleki abiria stendi mpya, zinashushia abiria huku ambako sisi tumezuiliwa tusipakilishe abiria, ndiko zinakoshushia abiria. Lakini Haisi zinafika stendi. Sisi tukasema kimsingi tuungane na ndugu zetu wa Haisi kulia juu ya hizi bajaji. Kama serikali inataka sisi tusisimame mahali popote hapo kwenye hilo eneo, basi zitumike Haisi kutuletea abiria, sio bajaji. Mkuu wa wilaya akakataa kata kata. Kwa baada ya hapo tumekaa na madereva, tumewaomba, tumewaeleza kwamba tunaomba basi tukazungumze na mkuu wa wilaya baadhi ya mambo ambayo nyinyi mmetueleza sasa ili tumpelekee. Madereva wakasema hatupo tayari, sisi tunaingia kwenye mgomo moja kwa moja. Tumefanya jitihada sisi na viongozi wenzangu kuhakikisha kwamba tunawashawishi kwa namna yote ile Hawa madereva waingie kazini alafu sisi tuendelee kuzungumza na serikali. Wakasema sisi hatutaki. Jaribu kuongea pia na mkuu wa mkoa, kwa sababu mimi sikuwepo. Mwenyekiti wa wamiliki alimpigia katibu wa mkuu wa mkoa na akampa ahadi kwamba tutaonana naye leo Jumatatu saa 9, lakini kwa masharti kwamba tuingie kwanza barabarani alafu yeye atakuwa tayari kuonana na sisi. Yaani kama hatujaingia barabarani yeye hayuko tayari kuonana na sisi. Kwa hiyo ikawa imeishia hapo, hatujajua sasa mkuu wa mkoa kama ana mpango wa kuonana na sisi au hana. Lakini yeye alitoa masharti hayo kwamba ili tuonane naye tuingie kwanza barabarani. Makubwa tunaomba sisi bajaji zisituletee abiria, kwa sababu bajaji ni wahuni wajanja. Wanazungusha popote, wanasimama popote, na uwezo wa askari kuwadhibiti wa bajaji, uwezo huo haupo.